Wakati tunapata uhuru, Kiswahili haikuwa lugha inayozungumzwa na watu wote ndani ya Tanganyika. Kizazi kilichofuata baada ya uhuru walijifunza Kiswahili shuleni. Hii inafanya nchi kuwa kati ya nchi chache zenye lugha ya taifa yenye asili ya nchi husika. Nchi nyingi zinatumia lugha za kigeni kama lugha za mataifa yao zinazowaunganisha. Inapendeza kuona kuwa tunatimiza miaka 60 ya uhuru tukiwa wamoja, wenye utambulisho mmoja na lugha moja ya Kiswahili inayoendelea kupata umaarufu kimataifa siku hadi siku. Katika miaka 60 tumefanikiwa kushawishi Kiswahili kuwa moja ya lugha rasmi zinazotumika katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika na hivi majuzi Shirika la Umoja wa Mataifa Sayansi na Elimu UNESCO limepitisha azimio la kutenga siku ya tarehe 7 Julai ya kila mwaka kwa siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Azimio hilo linaifanya lugha ya Kiswahili kuwa ya kwanza ndani ya Afrika kutambuliwa na kutengewa siku yake rasmi.